Tumsifu Yesu Kristo. Katika Injili tuliyosikia sasa hivi inatufundisha kuhusu neno la Mungu, neno la Bwana. Sisi wasikilizaji, na tumelisikia neno hapa, tupo katika makundi mawili hapa kuhusu hilo neno. Kundi la kwanza, wasiofaidika. Wengi tunasikia neno hatufaidiki chochote. Hata sasa hivi wapo wasiofaidika na haya, tumesoma somo tatu hapa. Wapo wasiofaidika na kuna sababu. Sababu kuu ni mbili. Sababu ya kwanza, sisi binadamu mbele ya neno la Mungu au neno la Bwana tuwavivu kutumia akili zetu na utashi kusikiliza. Yalipokuwa yanasomwa haya masomo, wengi walikuwa mbali na hapa. Hapa ni kiwiliwili tu hapa. Akili yetu na mawazo yetu na utashi wetu viko mbali. Wengine wanawaza waliofanya jana, wengine wanawaza sijui kule chumbani kwangu nimesahau nini. Hatuko hapa. Tusipotumia akili na utashi, hatutaelewa chochote kuhusu neno linalosemwa au linalosomwa. Kumbuka, Mungu hakulazimishi, kakupa akili na utashi. Hivi anakuja kwa kubembeleza. Ajabu sana, Mungu anagonga mlango wa nafsi yako. Mungu anaomba aingie ndani mwako. Inasemwa ukisikia sauti yake na kumfungulia mlango, ataingia na kufanya karamu nawe ya mbinguni. Leo hii lazima uisikie sauti yake na umfungulie wewe mwenyewe, hatalazimisha kufungua. Usipomfungulia ataondoka. Kasome kitabu cha Ufunuo wa Yohane, Ufunuo wa Yohane sura ya 3 aya ya 20. Tumia akili yako hapa na utashi wako, sikiliza neno, litakufaidia. Acha akili yako peleka mbali, utashi wako peleka mbali, ufaidiki chochote kwa hasara yako. Sababu ya pili, tunatawaliwa na malimwengu, we binadamu hapa duniani. Maandiko matakatifu yanatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mengine yote utapewa kwa ziada. Sisi tunafanya kinyume chake, tunatafuta malimwengu kwanza, na kwa ziada tunatafuta ufalme wa Mungu kwa hasara yetu. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Tunaonywa na hayo maandiko, tunasoma kila siku.
Ndugu yangu, itakufaidia nini kupata ulimwengu wote na anasa zake na furaha zake na utajiri wake wote uwe wako? Madola, mayuro, mayeni, sijui aina gani ya fedha, mapaundi, yote yako wewe. Faida gani utapata? Kwa nini? Kwa sababu wewe unabeba kitu zaidi ya hayo. Unabeba kitu kinaitwa roho, ni zaidi ya malimwengu yote, zaidi ya mali zote, zaidi ya furaha zote za hapa duniani. Hiyo utaondoka nayo, nayo mengine yote unayoyatafuta utayaacha hapa hapa. Utachukua hata senti moja kwenda mbele ya Yesu. Ni hiyo roho yako umeihangaikiaje? Anatuonya Yesu mwenyewe katika Injili ya Marko sura ya 10, hapana, sura ya 8, sura ya 8 aya ya 36. Mtume Paulo anatuambia, ndugu zangu, ulimwengu huu mnaouona huu na fahari zake zote na utajiri wake wote vinapita, na wewe una kitu kisichopita, kishughulikie hicho. Hayo tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 31. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 2 aya ya 17. Uko tayari kweli kusema kama Ayubu alivyotamka, Mungu alinipa yote na Mungu ametwaa, jina lake litukuzwe. Wewe uliye na mali nyingi, ulio na vitu vingi, ulio na utajiri mwingi, siku moja vyote vinatoweka, utatamka Bwana alinipa, Bwana ametwaa, jina lake litukuzwe, au utamlaumu Mungu? Huko hapa kwa misa kumsujudu Mungu, unarudi nyumbani umeibiwa. Utamtukuza Mungu kwa kuibiwa kwako? Hutamlaumu. We Mungu, vipi nimekuja kukuabudu kanisani kwenye misa, leo unaruhusu niibiwe hivi? Utamlaumu Mungu? Tukajifunze kwa Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya 21. Hatufaidiki kwa sababu hizo. Kwa wanaofaidika pia kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunatumia akili na utashi wetu kusikiliza neno la Bwana. Ipo kwenye neno, hapo tutalipata. Tumia akili yako umepewa, tumia utashi wako kusikiliza neno la Mungu. Uwe hapa, usio uko nje hapo naacha kiwiliwili. Ni wale tu wanaotumia akili na utashi wao watafaidika na neno, na si vingine. Tujifunze kwa Bikira Maria. Wengi wanadhani kwa sababu alimzaa Mungu ndio maana akaokolewa. Hata kidogo. Si shauri ya kumzaa, angeweza kumzaa akatenda dhambi. Huyu Bikira Maria siku sawa amemzaa Yesu. Ushahidi tunapata wakati Yesu mwenyewe anahubiri, akina mama wakiwa na furaha kubwa wanajitangaza kweli. Akasimama mbele ya umati wa watu kama hapa, anasimama, Aliyekuzaa na ukamnyonya matiti yake. Yesu akamwambia, usimsifu kwa hilo hata kidogo. Angeweza kunizaa akatenda dhambi. Umsifu kwa sababu ametumia akili na utashi wake kusikia neno na kulishika. Umsifie kwa hilo, sio kunizaa mimi. Amelisikia neno la Bwana na kulishika. Hebu kasome Injili ya Luka sura ya 11 aya 27 na 28. Tuwe wasikivu kwa neno lake kwa kutumia akili yetu na utashi wetu, na tulishike, maana yake tulitendee kazi, kwa sababu Yesu mwenyewe ametuambia, si asemaye Bwana Bwana. Tunatamka sana Bwana Bwana, ila anayelisikia, anayetafuta mapenzi ya Mungu, anayelisikia neno la Mungu na kulishika na kulitendea kazi, huyo ndiye atakayeokoka. Sisi wasikilizaji tu, tuwe watendaji. Imani yako isipoambatana na matendo imekufa, haikufaidi chochote. Hutaokoka kwa sababu nasema namwamini Yesu Kristo, namwamini Mungu Baba, naamini Utatu Mtakatifu. Kazi bure. Malaika anajua hiyo, malaika wa Shetani. Shetani anatamka hiyo pia, anajua kabisa kuna Utatu Mtakatifu, Yesu Kristo aliteswa, alikufa, anajua sana hiyo, lakini atekeleze katika matendo yake, anakufa motoni. Kwa hiyo hebu kasome Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Si asemaye Bwana Bwana, ila yule anayetafuta na kutimiza kutendea kazi mapenzi ya Bwana. Yakobo mtume anatueleza, ndugu yangu, usiwe tu msikilizaji hapa, nenda katengeneze kwa matendo hayo unayosikia, kayatimize kwa matendo, si kusikiliza na kupita kwenda zako. Hapana, kwa sababu imani yako hiyo uliyokuleta hapa isipoambatana na matendo mema imekufa, haitakufikisha mbinguni. Kasome waraka wa Yakobo sura ya 1 aya ya 22 mpaka ya 25, na kasome huyo huyo Yakobo sura ya 2 aya ya 17 na aya ya 26. Hilo la kwanza utafaidika neno la Mungu. La pili, uwe mnyenyekevu. Neno la Mungu atuliendee kwa mbwembwe, atuliendee kwa ufahari. Mimi nalijua. Uwezi. Uwe mnyenyekevu katika maana mtegemee Roho Mtakatifu ili kulielewa neno la Mungu, ili kulitekeleza, si kwa nguvu zako. Yesu mwenyewe alituambia, ndugu zangu, hamwezi kulielewa neno langu, hamwezi kulishika hata hilo neno, ila mimi nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakayewaelewesha. Usidhani unaelewa neno la Mungu kwa nguvu zako, hapana. Yeye ndiye atakayewakumbusha. Tuwasaulifu sana. Hata hapa tumesoma masomo matano, wangapi wanakumbuka masomo manne?
Wangapi watakumbuka waliosoma masomo matatu masomo sasa hivi? Somo la kwanza unakumbuka tumesoma nini? Na somo la pili na somo la tatu. Kama hukumwomba Roho Mtakatifu huwezi kufahamu chochote. Ni Roho Mtakatifu anayetuelewesha, ni Roho Mtakatifu anayetukumbusha, ni Roho Mtakatifu anayetuangazia kutupa ukweli katika neno. Sisi si wenyewe. Hakuna yeyote anayeweza kujidai kuelewa neno la Mungu kwa akili zake, isipokuwa Roho Mtakatifu amemwangazia. Kasome Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 26. Kasome Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 13. Kasome waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 20 na 21. Mfano halisi tujifunze kwa Paulo. Paulo alisoma sana neno la Mungu. Biblia yote alijua. Yote Agano la Kale alijifunza kwa mwanasheria mkuu wa Kiyahudi mwenye kujua neno, Gamalieli. Alikaa chini ya miguu yake miaka 12 akijifunza neno la Mungu. Gamalieli akamwambia Paulo, umehitimu wewe, sasa utakuwa profesa, nenda kahubirie wengine. Alijifunza neno la Mungu kwa Yesu mwenyewe alipokuwa akienda kuwadhulumu wa Kristo kule Damascus. Hivyo alijua Agano la Kale kutoka kwa Yesu, si kutoka watu. Alijua Agano la Kale kutoka kwa Gamalieli waliyemsifu Uyahudi nzima. Hivi akaona ni mtaalamu, akaacha unyenyekevu, akatumia akili yake na utashi wake kuelezea watu kuhusu neno la Mungu. Matokeo yake hakuna aliyemsadiki. Hebu kasome Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 22 mpaka ya 33. Akagundua nisiwe na mbwembwe, nisijivune, nisijidai naelewa. Ndipo akajinyenyekesha mbele ya Wagiriki, akasema, naja kwenu natetemeka na hofu kubwa, sijui la kuwaambia. Mtaalamu wa Biblia mwenye akili nyingi anawaambia wa Yunani, sijui la kuwaambia jamani, naja kwenu kwa kutetemeka na hofu, namtegemea Roho, atakachoniambia ndio nitawaambieni. Kwangu mimi sijui chochote. Mtaalamu huyo. Kwa namna hiyo akaongoa Wagiriki wengi sana. Kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 5. Soma hivyo kwa taratibu sana uone unyenyekevu wa Paulo uliomwezesha Ongoa Wagiriki. Fanya hivyo na wewe ufalme wa mbinguni ni wako. Tumsifu Yesu Kristo.